Sasa kwa yule ambaye ndo anajiunga nasi, mambo yanakwenda hivi. Tuseme kwa Landa. Anajua kwamba matters football mtu wake tegemeo ni nani? Shatta Boy.
Shatta Boy.
Sasa sisi tunapigia Shatta Boy.
Yes.
Tunamuuliza maswali. Kila mmoja ana maswali yake hapa.
Ndio.
Yes.
Alafu yule ambaye ataibuka mshindi ana zawadi. Lile kapu la zawadi amekalia hii ni nino moja, huyu atatoa zawadi siku ya Idi kweli?
Lucky
Sasa kabla sijampigia, wakati nampigia huyo mshindi, Arocho ulikuwa umeniambia una ujumbe hapo.
Ndio.
Ama Laki utukumbushe mitandao, sio? Alafu nimpigie mshindi, sio?
Bas. Kweli.
Kabla ya kuangalia mitandao, naangalia harafu inapenyeza hapa, jamaa anaitwa Atwoli anasema kwamba
Ngoja Atwoli ule ule wa katibu wa kotu ama?
Atwoli Bitinyu Victor mwenyewe.
Siuanze na congratulations kwanza.
Anasema Shatta anaongelea Man U na Chelsea na timu yake tunaijua iko allergic na vikombe.
Oh, congratulations.
Yeah.
Yeye inakaa mpaka Shatta. Ai, kama si
Ngoja, timu gani?
Timu gani?
Arsenal iko allergic na vikombe.
Arsenal yenye iko na golden trophy.
Golden trophy gani?
The only golden trophy that has ever been there in the Premier League.
Hiyo ni gani?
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 Inaitwa the Invincible.
Ai.
It is the only team with a golden trophy. If yours is golden, speak.
Wewe niambie, nani mpira wa sasa nani mwingine atakwenda invincible?
If yours is golden, speak.
Mtoto
Jamani.
Nani mwingine atakwenda invincible
amezaliwa,
Hamna.
out season?
ameenda high school,
Hakuna.
Hakuna.
ameenda university.
EPL nani atakwenda invincible?
Nobody.
Yaani
Hizo
Never.
Put respect to that name.
tunaongelea vitu za kina Vasco da Gama.
Kubalini.
Put respect to that name bwana.
Vasco da Gama.
Kwani hiyo tutazunguka nayo milele?
Nani mwingine ataenda invincible?
Nakwambia wewe until uipate.
La, Laki.
Ni yangu.
Sasa wewe unataka ajivunie nini?
Shata. Shata. Tafuta nyingine.
Pia utauma ukipuliza.
Tafuta, no, tuambie kitu nyingine.
Hana kingine.
Invisible.
Sasa kama hana kingine.
No, nimekuambia sikia, wewe, the day you get a golden trophy anywhere, then talk.
Hana kingine.
Arsenal, the only trophy mnayo ni hiyo golden trophy.
It's not the only trophy. You have 13 Premier League trophies.
Yaani kitu ambayo nakuuliza.
We have 13 Premier League trophies.
Yaani 2000 anangoa, ilikuwa 2004.
We have the most FA Cups.
Arocho.
And so surely.
We have the most FA Cups.
Wajukuu.
Na uko na guts za kuongea sana kwamba
Kwa Landa, Arocho na Laki.
We have the most FA Cups.
golden.
Mnasema the only trophy na Arsenal is going to win Champions League this season.
Which unless Champions
Gani? Champions League gani?
Wewe kama timu yako iko Champions League ongea.
League
Tumeona Real Madrid, Real Madrid wanaenda kubanu wachezaji
Excuse me. Ule mtu timu yake iko Champions League hapa ongea.
Jamaa
wote wa Real.
unless Champions League ya Uganda.
Wewe timu yako iko Champions League.
tuacheni kudanganyana.
Ile ya Uganda.
Wewe timu yako iko Champions League.
Tuacheni kudanganyana.
Maintain. Timu yako iko Champions League Arocho.
Ati Champions angoa?
Wewe kwa Landa.
Ya Uganda.
Wewe tukikuja masaa ya kuongelea mambo ya community inatoka je kitu yenu conference utaongelea hiyo. Mtu wa Europa anapigwa na Lyon kesho kutwa, tulia.
Yaani Shatta Boy
Shut up boy, you know.
Usilete mambo
surely.
You tulia shut.
yako kwa Champions League na huko Champions League.
Baka sauti yako inakuwa ndogo.
Hii ndio shida.
Yaani sasa unataka tusikize.
Simu unajua
Ai.
Wacha tusikie.
Wacha tu call a friend.
Call a friend tu tumalize mambo.
Hizi zako ni kelele.
Wacha we call a friend.
Hapo allergic to trophies.
Bwana.
Tutachukua Champions League ya Bomet.
Ngoja.
Hello.
Hii ni Radio 47 na TV47, kipindi cha spoti kinaitwa 90Plus. Mimi naitwa Hassan mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Tony Kwalanda.
Shut up boy.
Lucky Ariana.
Mwenzetu unaitwa nani?
Naitwa Julu.
Ajulu, Ajulu unatusikiliza na ukitizama ukiwa wapi?
Niko side za Thika Road.
Thika Road, Thika Road unaweza kuwa Ruiru.
Hapa jijini Nairobi.
Nairobi tu.
Thika Road unaweza kuwa Ruiru, Pangani, sio?
Makuyu, Keno.
Makuyu.
Gumba.
Oh, huko Gumba.
Ni kama kuambia mtu niko Mombasa Road.
Bana. Mara niko Kibwezi.
Unaweza kuwa makutano.
Na mmekasirika.
Ni Shatta Boy.
Tunakuleta karibu.
Sasa boy anatuka
Ni Shatta Boy aliambiwa hawajashinda trophy yote ya EPL ndio amekasirika.
Oh.
angana golden.
Watu hapa.
Anatembea na invincible mfukoni.
Kazi yake ni kuzindikisha wenzake.
Asante.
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 Mbaya.
Asante.
Kwani pia ulikuwa uongee mbaya?
Asante.
Shatta Boy atakurarua na maswali.
Oh, haina shida, umerusha mawe polisi. Get ready. Hapo kuna helmet.
Sasa bwana, hii segment inaitwa Call a Friend.
Aha.
Namba yako tumepewa na bwana anaitwa Alan.
Yes.
Amesema kwamba matters football ni Ajulu.
Wewe ndio daktari.
Kwa hiyo tutakuuliza maswali.
Aha.
Na ukifanikiwa kupata maswali yetu, Alan ataondoka na zawadi. Sasa you are winning on behalf of Alan. Tumeelewana?
Hakuna nusu mkate.
Sasa hiyo ni wewe na Alan.
Mnaweza fanya broad based huko nyuma.
Hiyo ni wewe na Alan.
Hiyo ni yenyu.
Wewe na Alan mnaweza fanya broad based.
Mnaweza fanya bread based. Maanake ameomba nusu mkate.
Oh, tayari bread base.
Wewe na Alan mfanye bread based.
I like it.
Haya, wewe unajishughulisha na nini Nairobi hii?
Mi sana sana niko mambo ya sports.
na procurement.
Oh, sports na procurement.
Okay.
So you want to procure which team? Wewe ni shabiki wa timu gani?
Chelsea.
KPL ama EPL?
Hapa nyumbani.
Tusker.
Tusker, eh?
Yeah.
Na nje ya nchi tuseme Hispania?
Barcelona.
Aha. Na EPL?
Ah, huyu ni mtu yangu.
Manchester United ile moja.
Kumbe ndo maana unaniongelesha mbaya, umeteseka. Umeteseka. Okay, inaeleweka.
Shatta Boy.
Yes.
Huyu ni mshindi mtarajiwa wa Europa.
Huyu.
Man U.
Ngoja akutane na Lyon hapo mbele.
Europa ya wapi?
Mnauza Bruno.
Europa ya wapi?
Wajua Shatta Boy akikuuliza swali Liverpool iko kombe lolote la Europe huku mjibu. Sasa watu wa Europa na Champions League wakiongea unaingilia wapi?
Wewe unabeba Europa gani?
Kumbuka ni unbeaten in Europe.
Give him facts. Inject, inject, inject,
Mpe.
Hizo zinaitwa vanity
inject.
Inject.
matrix.
Inject.
Hiyo unasema inaitwa vanity matrix.
Bado anapumua. Bado anapumua.
Kanyaga pinya.
Haya, sasa kila mmoja hapa atakuuliza maswali matatu matatu. Kuna Rocho, Shatta Boy, Kwalanda, Lucky na Ali Hassan hapa. Ungependa nani aanze kukuuliza maswali?
Tuanze na huyo wa Arsenal.
Hatuanzi na mimi.
Tuanze na yule wa Arsenal.
Haya, haya.
Shut up boy, take on.
Mpe maswali matatu.
Okay, unataka swali zitoke wapi? Nimpe Mkenya ama niachane naye?
Yeah, piga swali.
Usimpe Mwakenya, wewe rusha tu swali.
Rusha bomu.
Matters football.
Matters football.
Iwe local, international, iwe La Liga, iwe Serie A.
Yes. Yes. Yes.
Lakini sasa usiulize swali na grudge.
Twende tu pole pole.
Atarudisha mkono huyu.
Swali la kwanza.
Swali ya kwanza. Uko ready?
Kabisa.
Umeweka Google karibu? Haya. Dabi ya Ingwe na Gor, mashemeji dabi. Hiyo ilichezwa jana. Ilikuwa dabi ya ngapi?
96.
Una mark wewe? Marking scheme.
Ninayo. Manake majibu unayo wewe.
Tuendelee.
Yupo ama hayupo?
You best.
Yupo, tuendelee.
Nijibu sahi ama after? Tutapatia marking scheme total,
Baada ya maswali yote,
Atapewa marks
ndio.
baada ya maswali
zake.
Haya.
yote matatu.
Haya. Nani alikuwa top scorer IPL last season?
Haaland.
Swali la mwisho.
Perfect. When was the last time Arsenal won the Premier League?
2004.
Aha.
Kwa hivyo Arsenal imeshinda Premier League.
Ameng'ang'ana.
So maswali yote ya Shatta Boy unaambiwa mchimba kisima uingia mtu wake. Amekuja na hasira. Lakini kijana amepepeta tu juu kwa juu na alimuomba mtu wa Arsenali.
Ehe. Kuna reason ameniambia nianze. We start it easy.
Haya, twende kwa Rocho.
Haya. Nitaanza hapa nyumbani. Umesema wewe ni shabiki wa timu ya Tusker.
Yes.
Kwa sasa Tusker wanashikilia nambari ngapi kwenye ligi?
Nambari ya pili.
Una hakika?
Kabisa.
Haya. Umesema wewe ni shabiki wa Manchester United. Kwa sasa Manchester United wanashikilia nambari ngapi kwenye ligi?
13.
13.
Yes.
Una hakika?
Kabisa.
Haya, pale pale ligi ya Uingereza. Nani anashikilia wa nne katika ligi ya Uingereza kwa sasa?
Chelsea.
Chelsea.
Yeah.
Aha. Nitakupatia matokeo yako baada ya swali zote kuisha.
So umemaliza wewe?
Mimi nimemaliza tatu eh.
Umemaliza?
Yes.
Yako alikwangura yote.
Best.
Kwangura yuko ndani.
Ya Rocho pia
Yuko ndani.
Yuko ndani zote.
Amekwangura yote.
Amewahi.
Haya.
Anaingia semi final.
Kwa Landa, the gentleman that I know.
Ndio mimi in the house.
Behave yourself.
Haya ndugu yangu kwa tayari. Ya kwanza. Toffees ni timu gani jina utani kule Uingereza?
Tena tena.
Toffees. Toffees. Hiyo jina ni jina la kiutani la timu gani Uingereza?
Toffees.
Toffees. Ile switi ulikuwa unakula kitambo.
Yeah.
Haya, tuende swali ya pili. Mimi nilisema tunawasha moto polepole. Ulifurahia hapa shata.
Mi Chelsea mi nakulima juu ni Man U.
No, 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 no. Kwalanda. We are not sadists.
Sijamaliza.
Please, please let it be known.
We are not sadists. We are here for fun.
Ndo fani yangu hiyo sasa.
Kutesa watu.
Lazima watu waumie. Man U mnacheza na kuna timu mnakuwa mnacheza nayo hapo kesho, Nottingham Forest, ndio?
Eh?
Nottingham Forest mnacheza nayo, sio?
Eh.
Nottingham Forest jina lake la utani, nickname ya Nottingham Forest ni ipi?
Aha.
Unajua kama Red Devils ni ya Man U?
Naelewa.
Haya, Nottingham Forest ni ipi?
Ay, ay, ay.
Haya ya, haya.
Oh, my band.
Wacha ni
Forest.
Ana band.
Una band.
Wacha niseme Forest.
Una band.
Umebant mzee.
Tukianza nilikupatia leakage.
Mazee. Haya. The Blues ni timu gani ya Uingereza?
Chelsea.
Haya.
Kwa hiyo maswali ya the sadist ni maswali mawili yamemtatiza, but so far so good.
Yamemtatiza. Ako sawa.
Haya, Lucky Riano yako matatu.
Swali la kwanza rafiki yangu. Ulisema kwamba wewe ni shabiki wa Tusker, sio?
Eh.
Tusker alibeba ligi kuu hapa nchini Kenya mwisho mwaka gani?
2021 2022.
Asante. Swali la pili.
Aha.
Kabla ya kocha wa timu ya taifa Harambee Stars Engin Firat kuwa kocha mkuu, nani aliyekuwa baada kabla yake?
Aha. Kimanzi.
Swala la mwisho.
Aha.
The Magpies ni timu gani kule Uingereza?
Newcastle.
Tena kwa mpigo.
Yako ameararua. So Kwalanda, kabla sijamrushia maswali yangu, mpe majibu ya maswali yako mawili yale ambayo hakupata.
Ndio. Haya, ndugu yangu Toffees ni wani Everton, eh?
Ah, yeah.
Watakuwa almasi sana. Alafu the tricky, alafu ile timu ya Nottingham Forest ndio the Tricky Trees.
Tricky Trees.
Tricky Trees ndio jina la utani, ama sijui Ali atasema vipi, ndio jina la Nottingham Forest.
Hivyo tu.
Mimi nilifikiri kwamba Forest lingekusumbua, lakini Toffees inajulikana sana. Na sana sana kama wewe ni shabiki wa Man U utakuwa unaijua kwa sababu ya Man U, Liverpool na
Majirani.
Bas.
sasa bwana, mimi nina maswali yangu matatu. Mwanzo ni kuhongere kwa mchango wako, na wewe pia ni jirani yangu pale Manchester. Kwa hiyo I'll be soft on you. No, hata ngoja. Hata Wetangula alipokuwa anamhoji nani? Yule alisema ati alikuwa rafiki yangu tulisoma naye chuo. Alikuwa Mturi? Alikuwa Mturi ama?
Wakili mwenzake.
JB.
Sio. Ndio maana nimetangulia kusema hivyo.
Wakili mwenzake.
Sasa bwana, swali la kwanza.
Aha.
Mstahiki me.
Nani anaongoza ligi EPL? Na ana alama ngapi?
Liverpool.
Alama ngapi?
Kweli.
Google mzee, simu bana. Bundles, bundles.
Nilikwambia uko na hiyo kitu karibu tukianza.
Bundles.
Nisikiliza.
Wacha ni guess.
Eh.
Ai, umeniweka kwenye spotlight.
Hapo sasa.
Inaitwa 90 plus.
We ni mkali wao.
Wewe ni mnoma.
Eh.
Laki utamsaidia?
Kawaida.
Nimpe vidokezo.
Mpe mji.
Wamefika 40 na.
40 na.
Yes.
Ai, Liverpool.
Ngoja.
Wamepita.
Huyu anakupatia za Manchester.
Wamepita 40 na.
Usikubali. Kataa.
No, Arocho anakupa alama
Haya. Haya.
Za Manchester.
10 matches after the season has started.
Haya basi wamefika 70 na.
Better.
72.
Asante.
Haya.
Haya, swali la pili. Kocha wa Liverpool anaitwa nani na alitoka timu gani akija Liverpool?
Arne Slot alitoka Feyenoord.
Feyenoord. Swali la tatu na la mwisho. Wamekwenda unbeaten msimu huu Manchester United ulivyosema kwenye mashindano ya Europa. Mwisho Man U amechukua Europa ni mwaka gani na captain alikuwa nani?
Ilikuwa ni 20, acha niseme ilikuwa ni 2017.
Captain?
Captain ilikuwa Ashley Young.
Our calculator leo huyu bwana amepata ngapi?
Upande wangu amepata asilimia,
Oh, hujatuambia answer zako. Amepata zako zote?
Yeah, naam.
Eh? Basi amepata 13 out of 15.
Zake bado. Kweli 15 kweli kabisa.
13 out of 15, eh?
Yani ni za
Zangu kwa mbili.
Zake mbili tu hajapata.
mbili tunaja.
The only
Sadist.
Which is that
sadist in the room.
Jamani,
is a pass mark.
Lazima mkuwe mtu mbaya.
90 plus.
Sasa bwana tutafanya hivi.
Aha.
Kwa kujitahidi ulikojitahidi leo.
Ah.
Alan was to get 10K kama ungepata majibu yote.
Aha.
Lakini kwa vile umefeli mawili tutaondoa 2000.
Aha.
Na zinakuja kwangu kwa sadist.
Alan will get 8K. Yeah.
Oh, hongera kwake.
Na wewe pia.
Na
By the way,
No, you've really tried.
wewe.
umejitahidi sana.
Jamaa anaelewa mambo
Manake
Big up on yourself.
yanafanyika.
nilikuwa namwangalia Shatta Boy anauliza swali akiwa na uso wa huzuni. Lakini wewe unampa jibu mpaka anatabasamu anakubali. So tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako.
Asanteni sana.
Endelea kusikiliza Radio 47 na kutizama TV47.